Ubingwa wa Afrika, ubingwa wa ndani ni mara 29. Tushazoea, tunataka ubingwa wa Afrika sasa. Ndio lengo ambalo players wote wanaondoka nalo hapa. Tunakwenda kwa Madiba, tunakwenda kupambana pale. Tukifuzu fainali, muambie tukifuzu fainali, Yanga bingwa.
Mnaitwa timu ya Masela Young Africans. Unawaambiaje wanawaambia hivyo? Timu ya Masela fulani hivi.
Acha na hamna wanachokijua hao. Hamna wanachokijua.
Tutegemee burudani nyingine hii baada ya hii ya sasa. I mean kwamba mkishachukua kombe la ligi, tegemee burudani kama hii baada ya hapa.
Yaani tulipanga kufanya burudani kubwa sana, lakini tuna mchezo mkubwa sana siku ya Jumatano. Kwa hiyo ndio maana tumefanya kidogo, tunataka focus yetu ibakie kwenye huu mchezo wa Jumatano. Na kuahidi ndugu zangu, tukienda kufuzu kwetu tukafika fainali, tukichukua ule ubingwa, hamjawahi kuona kufuru ya Yanga Afrika ikisherehekea kama tutakayoifanya tukiwa na taji la Afrika. Subirini tu.
Kwenda South Africa mkiwa tayari mmetangaza ubingwa, kunawapa nguvu kiasi gani?
Swala la ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Focus yetu sisi kwa Marumo iko pale pale. Either tungeondoka tukiwa mabingwa au hatujakuwa mabingwa, lakini focus yetu ya kumtoa Marumo iko pale pale. Hili swala la ubingwa ni swala la muda, wala ilikuwa sio discussion kubwa sana. Focus kubwa sasa hivi ni kupata ubingwa wa Afrika. Ndio kitu ambacho sisi viongozi, wachezaji na mashabiki tunakitafuta. Uchampioni wa Afrika ndio kitu ambacho Yanga Afrika tunakitafuta ndugu zangu. Mmemaliza?
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.